Mama Dangote na Khadija Kopa wamejikuta wote kwenye hii peji ya Nduva. Huyu ni jamaa ambaye waga anatengeneza video kwa AI au kwa kutumia AI video za watu mbalimbali na nini, matukio tofauti tofauti. Sasa hapa bwana jamaa ametengeneza video kutokana na wimbo wa Diamond Platnumz Happy, akatengeneza video ya Diamond Platnumz kipindi huko mtoto, ukuaji wake, hustling zake mpaka hapo leo yupo kwenye utajiri top, kuwa msanii namba 1 Tanzania. Na ndio hivyo dai kuwa yeye ni tajiri, pesa ipo na nini, watoto wazuri, asivi ndo attraction kwao na vitu kama hivyo, au sio? Sasa Mama Dangote ndo alikuwa mtu wa kwanza kucomment hapa. Mama Dangote alicomment siku ya jana, lakini Khadija Kopa yeye amecomment leo. Mama Dangote bwana yeye alicomment hapa kwenye page ya Nduva kwa kuandika kwamba Nduva umepatia, lakini huyo mwenye t-shirt ya kijani sio Nasibu. Kwamba bwana huyu Nduva amepatia matukio kuyapanga na nini Diamond Platnumz kuanzia kwenye hustling zake na nini mpaka hapo alipo leo, amepatia kila kitu, lakini amekosea tu huyo jamaa ambaye amevaa t-shirt ya kijani, sio Nasibu, sio Nasibu. Huyo ni mama mzazi. Mama mzazi anamjua mtoto wake bwana, au sio? Sasa huyu akaja sema kwamba alikuwa ni Diamond wa kunyunyuzia huyo. Huyu akaja akasema wa kuagiza na kulipia kidogo kidogo. Eti ni Diamond wa kuagiza na kulipia kidogo kidogo. Huyu anasema Nduva akaja akamjibu Mama Dangote kwa kumwambia asante bi mkubwa, muda mwingine ni talifix hili inshallah. Huyu akaja akamtagi Mama Dangote na kucheka kweli kweli. Huyu anasema huyo ni Diamond wa bei ya jioni. Huyu anasema kwamba mama anagubu huyu. Huyu akaja akasema Mama Dangote asante bi mkubwa, next time we will fix it, kwamba we will fix it inshallah. Akaweka hapo emoji. By the way, huyo ni Nduva mwenyewe ndo ameandika hapa kwamba asante bi mkubwa, next time we will fix it inshallah. Huyu anasema kwamba mama kakataa sio mwanae, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwamba mama, hii ni AI, huwa ina generate the closet, inaweza sio kwamba huwa ina generate the closet, inaweza sio Nduva. Okay, huyu akaja akasema kwamba ila kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo Tom Kaka sasa mwenyewe. Haya, Wasafi WCB wakaja wakaweka hapa emoji ya kunyosha mikono juu, Nduva akawajibu kwa kuweka emoji ya moto. Sasa Khadija Kopa bwana naye akajitokeza hapa kwa Nduva na kuandika kwamba moyo wako wa barafu mwanangu, moyo wako wa barafu mwanangu, akaweka emoji ya moto. Sasa hapa mwenye moyo wa barafu ni nani, Nduva au Diamond? Lakini Khadija Kopa nadhani alikuwa anamwongelea Diamond kwamba Diamond moyo wake ni wa barafu, amefanya mambo mengi kwa Khadija Kopa, amemnunulia gari lile ambalo Zuchu alimnunulia mama yake. Zuchu alikiri kwamba kuna mchango wa Diamond Platnumz, lakini pia Khadija Kopa mara zote anapomzungumzia Diamond waga anamzungumzia kama kijana fulani hivi ambaye kanyoka sana, hana mambo ya chenga chenga nyingi. Kijana fulani mwenye moyo mzuri safi, naona bwana. Yeah, of course mtu kamsaidia mwanao, alikuwa hajulikani mpaka kumfanya kujulikana tena sio kitaifa, kidunia. Ni kitu kizuri by the way. So Khadija Kopa aga anamzungumzia kwa positive sana Diamond Platnumz mara zote anapokuwa anaulizwa vitu mbalimbali kuhusu Diamond Platnumz. So yeah, hapa anasema moyo wa Diamond Platnumz, Khadija Kopa anasema ni wa barafu. Moyo wa Diamond Platnumz ni wa barafu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema this is gift from God bless, kwamba sikiliza nitampata wapi? Ndio utajua kuwa the man kalewa kwa ajili ya kuimba. Okay. Huyu akaja akasema a boy from Tandale. So hapa anasema this is gift from God. Anasema from God bless, kwamba sikiliza nitampata wapi ndo utajua kuwa the man kaletwa kwa ajili ya kuimba. Okay. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema you came a long way Simba the greatest. Huyu anasema wow, maisha ni kama movie I say. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema pesa nayo bwana du. Our own Michael Jackson, God is good. I say safi sana mama kakuza. Huyu anasema kwamba Simba, huyu anasema my dream, kwamba my dreams Are you okay? Huyu akaja akasema sio poa, umetoka mbali sana kaka Diamond. Huyu anasema Diamond Platnumz mdogo wangu. Huyu anasema kwamba Bantu Kabanwe Pepsi Company Igwe. Huyu akasema kwamba kumbe toka zamani kwamba hakuwacha Unyamwezi. Kumbe toka zamani hakuwacha Unyamwezi. Kwa sababu kwamba hapo mwanzo Latifa mtupu. Huyu anasema kama ni hivi bas nitafika tu, no pressure. Diamond Platnumz kaanza kuvaa nguo za dukani kwetu kitambo sana. Huyu anasema kwamba mbona kipicha anaokota sio anayepeperuka. Huyu akaja akasema kaka, nasemaje? Huyu anasema kaka na nina 50,000 ya Idi Mubaraka, naomba 50,000 ya Idi Mubaraka, kamtagi hapa Diamond. Long life Simba, God is good my people, kutoka chini mpaka juu, hakika Mungu ni fundi. Huyu hapa anasema kwamba ule msemo wa mwanaume usimkatie tamaa ndio unaingia hapo sasa. Hongera sana my brother. Mungu aendelee kukupambania zaidi ya ulipo. Huyu anasema kwamba means your mouth style is from the beginning. Huyu akaja akasema mwenye shati ya kijani hapo umetupiga mzee, ambaye hata mama Dangote kamkataa.